Mtazamaji na mfuatiliaji wa RJ Hope TV, ni siku nyingine tena ambao ninakuletea waimbaji kutoka kwaya ya Eden katika kanisa la UDOM East. Watatuambia ni akina nani na wana nafasi gani katika kwaya hii. Nikianza na kaka hapa pembeni yangu, ataenda kutuambia anaitwa nani na ana nafasi gani katika kwaya hii.
Kwa majina ninaitwa Jacob Bariki, ni mwenyekiti wa kwaya ya Edeni.
Asante. Huyu ni mwenyekiti kutoka katika kwaya hii ya Eden. Na kaka hapa pembeni pia atatuambia anaitwa nani, kisha dada atafuata pale.
Kwa majina ni Esom Amnon, ni katibu msaidizi wa kwaya Eden.
Lakini pia dada, tuambie unaitwa nani na una position gani katika kwaya hii?
Kwa majina ni Tabia Mwamaonje, ni mwimbaji wa kwaya Edeni.
Ya, hapa tuna viongozi wawili kutoka katika kwaya hii ya Eden na mmoja akiwa ni mwimbaji wa hii kwaya. Moja kwa moja niende kwa mwenyekiti wa kwaya aweze kutuambia historia kwa ufupi zaidi kwamba ilianza mwaka gani na ilikuwa iko katika muundo upi.
Na kwaya ya Edeni ilianzishwa mwaka 2008 ikiwa na waimbaji 28 na ilikuwa chini ya mwenyekiti aliyekuwa anafahamika kwa jina la Lazaro Ngigi, na wakati huo ilikuwa chini ya chama ambacho kinafahamika kwa sasa kama TUCASA, lakini kwa wakati huo kilikuwa kinafahamika kama Thisado. Wakati huo UDOM kama UDOM ilikuwa ina kanisa moja na ilikuwa ina kwaya moja ambayo ni Edeni ya sasa, lakini kwa wakati huo ilikuwa inaitwa kwaya ya Education Choir ambayo ilikuwa inajumlisha wanafunzi wote waliokuwa wanatokea katika chuo kikuu cha Dodoma. Lakini mnamo mwaka 2016 yalitokea mabadiliko kidogo katika utawala wa kikanisa zaidi. UDOM kama UDOM ikawa ni mtaa ambao unajitegemea na kukawa kuna makanisa mawili. Na hapo kutokana na ongezeko la watu ikatokea kugawanyika kwa makanisa, tukawa na UDOM East pamoja na UDOM West. Ilivyogawanyika hivyo, ile kwaya iliyokuwa inaitwa Education Choir ndio ikabadilishwa jina kuwa Edeni ya sasa.
Okay, kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwaya Eden ilikuwa ni kwaya moja katika mtaa mzima wa UDOM, na hadi sasa baada ya kugawanyika ndio imekuja kuwa kwaya ya Eden katika kanisa la UDOM East. Je, unaweza ukatuambia kwamba hii kwaya inaendeshwa na uongozi wa ngazi ngapi?
Kama kwaya ndani ya uongozi tunaye mwenyekiti, tunaye katibu mkuu na msaidizi, tunaye mhazini mkuu na msaidizi, tunao walimu wa kwaya, tunao viongozi wa mambo ya kiroho, lakini pia tunao viongozi wa nidhamu na viongozi wa mavazi.
Okay, na hii kwaya ni moja kati ya kwaya za kiuinjilisti au kwaya ambayo inajumuisha kufanya kazi ya Mungu. Na ni kwa namna gani ambavyo mnatumia muda wenu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu?
Muda ambao tunautumia kufanya mazoezi au kufanya kazi ya Mungu, mara nyingi huwa tuna siku tatu kwa wiki. Siku ya kwanza huwa ni siku ya Jumapili ambapo tuna mazoezi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi. Lakini tuna siku hiyo hiyo ya Jumapili tena tunafanya mazoezi kuanzia muda wa saa 10 mpaka saa 12. Lakini pia siku ya Jumanne na Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12 huwa tunafanya mazoezi katika mwembe wa Eden au Physics Laboratory.
Amina. Mungu akubariki sana mwenyekiti. Nikirudi kwa katibu hapa ataenda kutuambia kwaya yake ni vipi ambavyo anaiendesha au anakumbana na changamoto zipi katika uongozi wake katika kwaya hii ya Eden.
Kiukweli kwaya hii ya Eden, kwa namna tunavyoiendesha kama viongozi, tunashirikiana wote kwa pamoja kuhamasisha waimbaji kama walivyojitoa kuitumikia kwaya hii na kumwimbia Mungu, kushirikiana wote kwa pamoja katika mazoezi, na huwa wanafika kwa umoja na tunashiriki wote kwa pamoja kama tulivyodhamiria toka ndani ya mioyo yetu. Na changamoto tunazokumbana nazo mara nyingi, kwa kuwa kwaya hii imejumuisha wanafunzi, ni katika suala zima la muda tunaopangiana wa kufika katika eneo husika kwa ajili ya mazoezi, kwamba muda ambao unatakiwa mwimbaji kama mwimbaji afike, unakuta wengine wanayo changamoto ya vipindi. Kwa hiyo kuna kuwepo na idadi ya waimbaji wachache ambao wanapata nafasi ya kuweza kufika, lakini wengi huwa hawafiki kwa changamoto hiyo.
Okay, hiyo ni changamoto moja kubwa kabisa inayoikumba hii kwaya ya Eden. Lakini nitapenda kujua kabisa kwamba ni kwaya kongwe tangu mwaka 2017 mpaka sasa mwaka 2019. Iwapo mtazamaji anapenda kujua, je, mna matoleo mangapi ya audio na video? Katibu, unaweza ukatuambia?
Ndiyo, kutoka mwaka 2008 mpaka muda huu 2019, kwaya hii imefanikiwa kutoa matoleo matano ya CD, ambalo toleo la kwanza linajulikana kwa jina la Amani ya Bwana, na toleo la pili ni Kwa Macho ya Imani, toleo la tatu Wapeni Masikini, toleo la nne ni Yanawezekana kwa Bwana, na toleo la tano ambalo ndilo limetolewa kwa mwaka 2018 2019 ni Asante Bwana.
Okay, Mungu akubariki. Hizo ni moja kati ya kazi ambazo kwaya ya Eden imefanya. Mwenyekiti, hebu tuambie kabisa kwamba kama kwa mtu ambaye anahitaji kupata CD au audio zenu anaweza akafanya vipi ili kufikiwa?
Kwa mtu ambaye anahitaji kupata kazi zetu anaweza kututafuta kwa njia ya YouTube kwa jina la Eden Choir, lakini pia anaweza kawasiliana na uongozi wa kanisa la UDOM East akaweza kapata hiyo nakala. Lakini vile vile anaweza kututafuta moja kwa moja kwa namba ya simu 07 54 264 633.
Mungu awabariki sana. Hawa ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kabisa katika kwaya hii ya Edeni. Lakini pembeni pale tuna dada ambaye atatuambia ni kwa nini alivutiwa kujiunga na kwaya hii ya Edeni.
Asante sana. Asante sana. Nilivutiwa kuimba kwaya Edeni kwa sababu binafsi napenda kuimba. Jambo la kwanza ninapenda kuimba, lakini pili, uimbaji ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo nikiwa naimba najua niko sehemu sahihi kama ninavyokuwa kanisani kiketi na kusikiliza. Lakini jambo la tatu, uimbaji huwa nikiimba napata faraja sana. Naamini hata wewe ukisikiliza wimbo au nyimbo zozote unaweza kupata faraja. Hizo ni sababu kuu ambazo zinanifanya niweze kuwa mwimbaji wa kwaya Edeni.
Basi Mungu akubariki sana dada kwa hiko ambacho umeamua kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini zaidi ya yote basi nimwalike mwenyekiti wa hii kwaya aweze kuwaambia chochote watazamaji.
Binafsi ninawaambia watazamaji wa RJ Hope TV waendelee kutazama chaneli hii kwa sababu ni chaneli moja ambayo inaleta mibaraka na inaleta vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinagusa maisha ya watu. Sisi kama Edeni tumeichagua RJ Hope TV, na wewe mtazamaji na kukaribisha kuendelea kufuatilia vipindi na mada tofauti tofauti ambazo zinaletwa kwako na RJ Hope TV.
Amina. Mungu awabariki sana. Baada ya kutazama na kuhojiana na moja kati ya watu ambao wako ndani ya kwaya hii ya Edeni, basi tutaenda kuwasikia Edeni Kwaya live wakipiga performance yao hapa. Basi Mungu akubariki zaidi, endelea kutazama RJ Hope TV. Mungu akubariki sana.
Kumbuka kusubscribe